Zamani bwana, nilikuwaga na washangaa mtu ambaye ana hela sana alafu ana ndugu yake maskini. Nilikuwa nashangaa sasa, mbona fulani ana hela alafu ndugu zake maskini? Yo, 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 yo. Sasa hivi mimi nitakuwa ndo yule ndugu mwenye hela alafu mwenye ndugu maskini na sitojali. Nimegundua watu wanafanikiwa wakiwa na marafiki zao, alafu wale ndugu zao wanakuja kusema ndugu yetu yule, ndugu yetu yule, mtoto wa mdogo wangu yule, mtoto wa kakaangu yule, mtoto sijui wa nini yule. Lakini wakati wanajitafuta wale watu hawawi kama wale ndugu, yani hawasimami kama wale ndugu. Kwa hiyo nimejua mafanikio sio ndugu, mafanikio sio kusapotiwa, mafanikio hayahitaji ruksa, maendeleo hayahitaji maelezo. Nimegundua kufanikiwa ni Mungu, effort, focus na spiritual lesson kuielewa. So nimegundua hakuna ambaye atasimama kwenye mlango wako wa mafanikio usifanikiwe na usifanikiwe kama utajitambua. Hicho kitu nimekiona uwazi. Ukijitambua, hakuna mchawi, hakuna sijui generation cost, hakuna sijui nini. Sio kwamba vipo, vipo, ila ukijitambua, maana yake wakiweka unatoa, wakiloga unaagua, wakizima unawasha, kwa sababu mafanikio na uchawi, mafanikio na malogezi, mafanikio na kashfa, mafanikio na uzushi yako bampa tu bampa. Ukitoa kitu wanaweka kitu, yaani ukinyanyua hatua yako moja, mchawi wa maisha yako kashaeka hapo nyuma. Yaani ukinyanyua tu mguu wako ikaeka wa kwake. Wenye uzushi ukicheka tu washapata taarifa. Wenye uzushi ukivaa tu washaona dosari. Wenye kuchukia, yani ukiongea tu hawaoni fact, wataona dosari, kwa sababu wako kukupinga. Lengo la anayekupinga ni nini? Lengo la anayekupinga ni usifanikiwe, my dear. Ukianza kujisikia vibaya, sijui nikifanya hivi watu wanasema hivi, sijui nikiwa hivi nakuwa hivi, yaani ukishaanza kuwa unaogopa ogopa, maana yake unajipoteza kwenye yule wewe wa kweli mwenye kusimama kwenye trend zako za maisha, unaanza kuishi kwa kuwahofia wao. My darling, kata hiyo cheni, weka hapo mafanikio.